Wakati mwingine matumizi ya dawa zisizofaa au bandia hupelekea madhara zaidi kiasi cha kutishia afya na hata maisha.
I also started noticing that my tummy was growing big, and the nature of a lady, we're not supposed to expose the veins are not visible. But by that time, you could see my veins. So that's when I came to realize something is wrong with me.
Kutokana na haya, Bodi ya Famasia na Sumu nchini imeanzisha mpango kwa jina Pharmacovigilance ambao utatumika kuripoti madhara au malalamishi yoyote kuhusu dawa kupitia nambari ya simu au fomu zitakazopatikana kwenye afisi ya bodi hiyo ili kuhakikisha ubora wa dawa zinazonunuliwa kwenye famasia za humu nchini.
You have suffered, I have suffered. And now we have a mechanism where Pharmacy and Poisons Board takes this on. Poor quality medicines, we can investigate, we can get to the bottom of that, and only end of the day help save lives.
Wakati huo huo, bodi inayosimamia wauguzi wa kimatibabu na madaktari wa meno nchini imesema kuwa tatizo sugu linalopelekea huduma za chini na za kuhatarisha maisha katika hospitali ni kuwepo kwa dawa bandia na zile ambazo muda wake wa matumizi umemalizika. Kufuatia msako uliofanywa na bodi hiyo katika hospitali kadhaa mitaani Parklands na Mathare, ilibainika kuwa hospitali hizo hazikuwa na mpangilio wa kuharibu dawa mbaya na basi kuhatarisha maisha ya wagonjwa.
Sheria ya Pharmacy and Poisons Board iko wazi, inasema ya kwamba iwapo madawa yameisha muda yanapaswa kuwekwa mahali ambapo pamefungwa na hayapaswi kutangamanishwa na madawa ambayo yanatumika. Na hivyo basi hayo madawa tumeyashika na tumeyabond ili Pharmacy and Poisons Board waende kuyaharibu.
Tatizo kubwa linalotawalia vituo vya kimatibabu vinavyoendelezwa kinyume na sheria ni dawa bandia na zile ambazo muda wake wa matumizi umemalizika. Damaris Kitavi, KTN Leo, katika mtaa wa Mathare.